Nikiwa kama mtangazaji wa CHILUWA TV na Chiluwa Media, pongezi zangu za dhati. Shabiby ni mbunge ambayo lile jimbo kalibadilisha kwa asilimia 65 kalifanyia vizuri, maanake najua pale mimi nilikuwepo wakati nasoma changamoto ya maji, barabara na miundombinu, lakini kikubwa tu nachotaka niseme tukumbuke watu wa Makorongoni kule mtaani kwetu kule Makorongoni, wakati tunasoma lile daraja la miti mpaka leo bado liko vile vile. Sasa tungeomba angalau kwenye bajeti inayopitishwa aangalie kule Makorongoni juu, lakini kingine pia angalau tupate kisima cha maji au wapitishe bomba, kuwe na bomba kule Makorongoni, kwa sababu sasa hivi kuna wakazi ni wengi sana wanaokaa kule na sisi tunatizamana na ofisi ya mkuu wa wilaya kwa hivi pembeni. Kwa hiyo lakini nampa big up kaibadilisha, kwa sababu hata shule ya msingi ile unaoiona pale babangu alisomaga miaka ya nyuma hiyo hapo, lakini sasa hivi ukienda miaka zamani sana babangu alishai kusoma pale, lakini sasa hivi ukienda kuna mabadiliko makubwa sana yaliyofanyika pale, yaani shule yani ina muonekano wa shule wa hadhi ya wilaya. Kwa hivyo nampa big up sana mbunge Shabiby, lakini kama nilivyosema atukumbuke wakazi wa Makorongoni kule, lile daraja la miti lile la muda mrefu sana, kwa sababu pale ni kiungo vile watu wanatoka Mjeleli lazima wapite pale na wanafunzi wengine wanatoka wanasoma wanatoka Mamboya huku Msasani huku wanapita lile daraja lile. Sijajua kama halmashauri mapato ya halmashauri ya ndani najua asilimia 40 huwa yanarudi ndani, kwa hiyo wanaweza wakatupunguzia pale. Mbunge najua ni msikivu ili na ujumbe wangu na wewe utafika kwake atusaidie kwa hilo kwa wakazi wa Makorongoni Msasani kule.